Leo tena katika kipindi cha Yaliyojiri Mahakamani uko na mimi mtangazaji wako mpendwa Drayman. Naona mwanasheria amefika. Okay. Mwanasheria.
Samani, nataka kuongea mara moja, hakimu ashafika?
Hakimu ashawasili tayari, ni wewe tu tulikuwa tunakusubiri. Kwa hiyo Kabla hujaingia lazima tukuhoji mwanasheria.
Sawa, nashukuru. Aha, bwana nisifiche wala nisizunguke, nipo kupambania haki za huyu bwana anaitwa nani huyu? Huyu COY Mzungu, sawa? Ametajwa kwenye nyimbo ambayo ingebidi aingize fedha nyingi sana.
Hii
Ile nyimbo ndani ya dakika ya kwanza tu, ile sekunde za pili za kwanza imeingiza kama bilioni 3.4, ambapo pale unaambiwa 7% inabidi ziwe za kwake.
What are you saying?
7% kwa hiyo ingebidi apate bilioni za angeacha hadi kuchekesha.
Ameimba kwenye nyimbo gani Marioo amemtaja?
Unachekesha eh? Wewe unachekesha eh? Unachekesha?
Asichekeshe.
Ah, yani nyimbo inaitwa hivyo.
Nyimbo ndio inaitwa hivyo.
Hilo ni jina la wimbo.
Okay, sawa.
Ehe.
Sasa wewe umekuja kumshughulikia kwa mbona haujaja na shahidi pia?
Sijaja na shahidi hivi umezunguka mahakama nzima. Njoo bwana, njoo. Sina shahidi mimi. Mimi sina shahidi. Huyu ni nani?
Sijamfuatilia kidogo mimi si.
Wewe sio mtu wa mtandao. Huyu hapa umjui. Wewe sio mtu wa mtandao. Fanya hivi mkono. Fanya mkono hivi. Wewe sio mtu wa mtandao, huyu umjui.
Labda atutambulishie, ajitambulishe mwenyewe.
Ajitambulishe, wewe umjui.
Okay, unaitwa nani shahidi?
Ah, bwana.
Wetin be this? Wetin be this?
Inatosha.
Wetin be this?
Hebu pia mpaka mtu wake wa karibu ameamua amzunguke ili kwamba anajua kuna fedha nyingi. Unaambiwa Davido amemtaja Ronaldo. Ndio maana leo Ronaldo hela anazoingiza anazokula sio sababu ya mpira, ni sababu ya kutaja lile jina tu.
So una
Like Ronaldo. Costa Titch alivyomtaja kwamba I'm a superstar na Justin Bieber, Michael Jackson. Waambia wamekula fedha kama wapumbavu. Alafu wanatuchukulia wajinga tu. Eti huyu bwana nani Omari Mwanga anatumia tu jina kishenzi kishenzi. Jina ni brandi.
Okay, sawa.
Kwa hapa nataka huyu bwana awekwe ndani ajifunze na adhabu yake.
Na
Unapotaka kuimba nani nyimbo na mbona COY ni muelewa. Ukiandaa chakula kizuri, yule bwana angekubali kutajwa hadi jina la mama yake hadi la wazazi.
Tunaona alitajiwa ndizi pale.
Bwana na ndo tusi kubwa. Walivyoona mauzo akasema kwamba nikamtupia maganda. Wala ufamily ko bwana Conrad angeongea naye bwana COY angeweza. Yule bwana ukimpikia chakula ni kidogo ni mwelewa. Kwa
Inaonekana pia mwanasheria uko vizuri kwenye sheria. Umesomea wapi mambo ya sheria?
mimi nimebobea sana ni Mpimbwe Pharmacy. Wananijua eh.
Sasa Mpimbwe Pharmacy na sheria haviingiliani?
Wewe unataka viingiliane? Unaona kosa lingine. Ni vibaya, ni kosa. Ah bwana, mpaka watu wanataka kupiga picha na nani na mwanasheria. Bwana unaambiwa ile nyimbo saizi. Unaambiwa Paula saizi kanajilia vyakula kama mpumbavu. Kajala unaambiwa sijui amejengewa wapi, mimi sifuatilii mambo ya maisha ya watu sababu ya lile tu jina la yule bwana.
Kwa hiyo unatuhakikishia kwamba Marioo tunamfunga.
Tunamfunga bwana mbona ataanza kuchekesha? Ile anachekesha, atachekesha yeye.
Okay.
Saizi muziki bwana unaela. Muziki yani sio mambo ya kuzunguka zunguka. Oh, online iko yule ameona mdharau.
Sasa mbona mwanasheria huyu tunamuona Stance, huyu ndo Stance umesema? Mbona kama fanani na yule tunayemuona kwenye mitandao?
Ndo yeye. Kosa lingine umeliona? Kumbe yule bwana kuwaga ana edit watu. Ana edit huyu hapa amemuedit. Anamueditija anaonekana ambapo hilo swala fedha utakazokula bwana utajilia kama mpumbavu. Na hizi kuna uwezekano ukaacha mziki ukaishawa kaka mziki kamoja ambapo ni collab ukaanza kuzunguka zako mtaani hata ukawa machinga, maana machinga saizi unaambiwa una hela. Maana unaambiwa kwamba Kariakoo pale mtu akibeba mzigo mmoja shilingi 1000. Kwa akibeba mizigo 100 anajiingizia 100,000 kwa siku. Kwa kama atafanya kazi kwa siku 30 anajiingizia milioni 3. Tuseme amekosa mizigo siku nyingine hajaenda. Kwa tuseme milioni 2 500,000 akosi.
Sema mwanasheria unaonekana unaenda sana kwenye mambo ya pesa, unapenda kula sana.
Mambo ya nani ya njulunju, mambo ya family life. Ah, niko vizuri sana wallahi.
Ya. Kwa hiyo wewe uko kwa ajili ya kula au kuhakikisha haki inatendeka,
Yaani kujaza tumbo. Tusifiche fiche, ni kujaza tumbo cha kwanza.
ila sio haki.
Haki ikiwa inatendeka huku watu wanajaza matumbo. Sasa haki itatendeka wakati huo, haki ya Mungu njaa inakuua.
Watu wewe au watu yani
Mimi nasimama kwa ajili sasa sema
Mario.
Oma.
Omari.
Unaona kananipigia, unaona ashaogopa kitu kimeenda live, ashaogopa.
Tuko live.
Nini? Nini?
Anasemaje?
Kuna chakula? Chips. Mtaweka soda baridi. Basi COY ameisha. COY tunamweka ndani. COY wewe, COY tunamweka ndani na wewe shahidi unawekwa ndani. Kumbe huyu anawekwa ndani. Kumbe kuna chakula. Umeisha. Huyu anawekwa ndani.